Kweli.
Zimetokea ndoa nyingi za mastaa, zingine labda watu wanaachana, inaendelea mambo mengine, lakini kuna ndoa ambazo zimefanikiwa kwenye mataifa ambayo wameendelea zaidi na wameanza muziki kabla yetu. Kwa hiyo mimi naamini zipo sababu ambazo unajua ukishaingia kwenye familia ukiwa na mtoto na mke, majukumu yanaongezeka, responsibilities za hapa na pale, na muda wako, mgawanyiko wa muda huwezi kuwa sawa na zamani.
Ndio.
Kwa hiyo usipokuwa makini na hivyo vitu, speed inaweza kupungua. Sema wakati niko chuo, watu wengi wananiambia nitashindwa chuo kwa sababu wanamuziki wengi huwa wanashindwa. Huwezi, yani ni ngumu kusoma at the same time unafanya muziki, na nilikuwa nafanya katika peak kubwa.
Ndio.
Ngoma kama Machafupozi, Ligi Ndogo, Raha, Mazoea, yote naiti niko chuoni unajua.
Ndio.
Ndio.
Unaona, Komela na kina Dayna Nyange, ngoma nyingi sana.
Ndio.
Yani natoka Fiesta naingia, sorry, natoka kwenye tamasha la muziki lolote lile naingia kwenye darasani. Sometimes wakati ule kuna clubs zinapiga hapa da, unakuta Jumapili una show labda, kuna clubs zingine zinafanya Masaki, zingine zinafanya Posta. Mimi nishafanya show Posta, alafu asubuhi na mtihani. Natoka kwenye show naunganisha na wanangu wa chuo. Lakini nilijua kwamba hivyo hivyo nilikuwa naambia bwana, lazima hadi marafiki zangu wa karibu wananiambia, chuo huwezi kumaliza miaka mitatu.
Ndio.
Umalizi. Lakini nilimaliza vizuri na matokeo yakawa mazuri. Kwa hiyo unajiandaa pia na hivi vitu. Of course mimi hata nilikuwa nasikiaga kwamba chuo, ukiwa msanii ni rahisi kushindwa. Nilitafuta pia sababu. Kwa hiyo zile sababu nikajaribu kudeal nazo.
Nice.
Yeah.
Na bane, majibu mazuri ya. Kwa maana alikuwa na experience kabla hajafanya hivi vitu.
Sana sana.
Na vipi lakini unavyoona chemistry yako na Nandy baada sasa hivi tuna kama mwaka hivi.
Yeah. Yeah.
Unaonaje the way ambavyo mnavyoishi, heshima, ushanielewa eh? Kuna zile anasubiri ndoa tu akishaolewa.
Yeah.
Ushaelewa?
Ndio.
Ndo hapo ndo utajua makucha ya mwanamke. Mweke ndani.
Ehe.
Yeah.
Vipi?
Sisi yeah.
Ni mke wa aina gani shemeji yetu? Maana tena sio mshikaji wangu, kashakuwa shemeji yangu sasa hivi.
Yeah. Yeah. Mimi nashukuru Mungu nimepata mke mzuri, nimepata mke ambaye nilikuwa natamani kumuoa.
Shemu kama shemu.
Yaani hata ikitokea sasa hivi labda maisha yakaanza upya, bado nitamchagua yeye kumuoa.
Da.
Hata ikatokea nikakutana naye sehemu nyingine sio hapa duniani, bado nitachagua yeye kumuoa
Ndio.
Da.
kwa sababu
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Sawa.
Tuendelee Nenga, tuendelee.
hakuna hata siku moja nimeona kitu kimoja labda nikajutia maamuzi niliyofanya kuoa. Zaidi huwa namshukuru Mungu. Yaani namuomba Mungu pia amuongoze. Unajua sisi wanadamu huwa tunabadilika, au shetani huwa anaingilia kati. Amuongoze yeye, aniongoze mimi pia, na aiongoze familia kiujumla, kwa sababu tumeshaunganisha familia.
Ndio.
Kuna ndugu zangu, kuna ndugu zake, sote tunaweza kuchang-, of course, sisi wenyewe wawili ndio tunaweza tukafanya ndoa yetu iendelee ama ikapata mushkil, lakini pia hata familia hizi na nini, unajua ya, kwa hiyo tumeshaunganisha. Kwa hiyo naomba Mungu atuongoze sisi sote, tushirikiane kuhakikisha tunaenda kutengeneza historia.
Verse yako mtoto kana nini nini, mtoto kakalia dhumbi dhumbi.
Yeah. Yeah.
Wewe unajua msabato lile verse maeneo yetu lile si ndio verse pendwa la rap sasa hivi lile.
Noma. Ni hatari tupo eh?
Yeah.
Tumbadi kabisa.
Na nashukuru sana Mungu kwa sababu ile verse unajua kama imeleta ujeuri, yani kama imetaka kumwambia Ozo. Ozo alikuwa haitaki ile verse kiukweli. Ozo mwanangu sana. Kwa hiyo tulipofanya wimbo, nilipoweka ile verse akasema bwana, ile verse ina maneno mengi, itakuwa ngumu watu kushika na kucheza challenge, na hii ni piano, unaona.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nataka sana kufanya piano na Ozo kwa sababu najua ni sehemu ambayo yeye yuko anaijua zaidi. Kama ambavyo nifaa pia na Mario kwenye Maokoto. Nilichagua watu ambao unaona hawa ni sehemu yao, kwa hiyo wanikaribishe, wanionyeshe hizi zinafanyikaje. Kwa hiyo of course hata mimi nilikuwa namsikiza yeye, ananiambia hivi si kwenye piano wana hesabu zao za kipiano na nini, inaweza isifanye vizuri na nini. Lakini watu wengi walikuwa wanaisikiliza akina Mario nani ananipigia simu, verse yako kali, verse yako kali. Kwa hiyo lakini Ozo alikuwa na msimamo wake, ikatolewa ile verse. Ilitolewaga. Kwa hiyo ilipotolewa ile verse, akaniambia nifanye kitu ambacho yani niimbe yeye anavyotaka niimbe.
Akakupeleka kwenye njia zake.
Akanipa njia zake zile, nikaimba, ambayo ndo ile tatizo mwongo mwongo kimona kasoye iko mwisho kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaimba vile part ndogo tu na nini, lakini bado yeye alikuwa anaaminia ile kwa sababu ya challenge Naamini ndio itakuwa rahisi watu kukariri na challenge. Siku nadhani ya kumix wimbo, yeye sijui mimi alinipigia tu simu akaniambia bana, da mimi nahisi kama ile verse ile tuipate. Kama sasa mimi ile verse nishaifanyia kazi nyingine na watu wengine. Kweli ile verse kwa sababu ilipendwa sana studio, S2kizzy akanigongea beat nyingine ambayo ya ile verse na yenyewe ngoma ni kali sana.
Ndio.
Kwa hiyo akanidhulumu, akafanya vita zake, akaitoa verse kule, ikarudi katika nyimbo ile ambayo ndio ilipoanzia of course. Na nashukuru Mungu imekuwa kitu kizuri. Sio project ya kwanza nafanya na Whozu, lakini zote ambazo tumefanya zimepata mapokeo mazuri. Kwa hiyo mnapokuwa wasanii wawili ambao tunafahamiana, mimi Whozu toka anaanza na namuona, mimi nilitangulia kabla yake, lakini ameniprove vitu vingi, amefanya vitu vingi ambavyo yani kwa muda mchache ambao yupo kwenye game amefanya vitu ambavyo mimi navipenda na I'm proud of him. Kwa hiyo tunapokuja tunafanya kitu cha pamoja afu kinakuwa kitu, pia naona ni kitu kikubwa sana na inanipa moyo kwa sababu namna ambavyo pia tunafanya kazi. Kuna kazi zangu mwenyewe Whozu anakuepogi, kuna kazi zake mimi nakuepogi, bila kushirikiana kwenye as in collab, lakini tunashirikiana kwenye mawazo, nini, kazi gani itoke. Kwa hiyo ni sehemu ya familia. Kwa hiyo unapofanya kazi na mtu ambao ni sehemu ya familia yako, unapata kitu kizuri na watu wanapokea, unaona kabisa ni kitu kizuri kwa sababu tuna uwezo wa kuendelea kufanya hizi kazi nyingi. Yeah.
Unavyomzungumzia Whozu, hata muda si mrefu hapa tulikuwa tunamjadili kuhusiana na uwezo wake wa kimuziki, na unakuja kulithibitisha hili kwa sababu ni nadhani kama ni saa ya kwanza ya show yetu ndo tulikuwa tunazungumzia uwezo wa kimuziki, jinsi anavyoweza kutengeneza njia, na wewe kwa kusema kwamba ile verse alikupa hizo njia, unaweka uthibitisho kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwamba Whozu ana uwezo mkubwa wa kimuziki, ndio kitu ambacho ninachokuja kukiona hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ninalo jambo langu moja.
Yeah.
Historia ya maisha yako ya muziki hauwezi kuacha kumzungumzia Zilla.
Yeah.
Tuna mengi ambayo tumepitia katika maisha, kuna hili, kuna lile, lakini una kitu chochote ambacho huenda ungezungumza na Godzilla yeye moja kwa moja kabla ya umauti huu haujamfika kuhusiana na historia yako ya maisha ya muziki?
Yeah. Kwa bahati nzuri mpaka inatokea ambapo imetokea Mungu kumpenda zaidi, tulikuwa tunazungumza. Kwa hiyo mengi ambayo nilikuwa natamani kumwambia nilikuwa namwambia, kwa sababu tulikuwa tunapata huo muda kuongea kwa simu, kwa kukutana pia. Nadhani mara mwisho ile kukutana ana kwa ana ilikuwa alinialika nyumbani kwake Salasala, tukachoma nyama pale, ilikuwa moment nzuri. Akanitambulisha kwa marafiki zake wa kule na vitu zake, na tukaenda tena mara nyingine nadhani, na tulikuwa na kazi ambayo tumefanya. Kwa bahati mbaya hiyo tu ndio inaniumiza, ni kazi ambayo haikutoka, na haikutoka sio kwa sababu zake yeye.
Yeah.
Na mimi wakati ule nilikuwa kuna kazi nimetoa nadhani, ama kuna kitu kilikuwa, kwa hiyo nikamhold kwamba tumalizane na hili tuitoe kwa ukubwa, kwa sababu watu tuliitangaza kazi kwamba tutafanya kitu cha pamoja, kwa watu wengi walipenda na watu walikuwa wanatamani kutusikia tukifanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naitengenezea strategy nzuri na kubwa, na of course kwa yeye alikuwa mdogo wangu, wewe unavyoona wewe fanya.